Mmoja wa udhaifu mkubwa ambao watu wengi wanao sana kwenye maisha yao, hasa maisha ya kifedha, ni kushindwa kujipangia budget ya kipato chao. Na imesababisha watu wengi kupoteza pesa nyingi na kutokujua pesa zao zinakwenda wapi. Je, wewe ni mmojawapo ambapo unashangaa hivi pesa zangu zinakwenda wapi? Ukitaka kujua kwamba unapata pesa nyingi, hebu jaribu kufikiri tangu mwaka umeanza mpaka saa hizi umepitisha pesa ngapi mkononi mwako na ngapi zimebaki na ngapi umefanyia vitu vya msingi. Utagundua kwamba tatizo kubwa wakati mwingine sio tu kupata pesa, lakini tatizo kubwa wakati mwingine ni kushindwa kutumia pesa katika utaratibu ambao utakufaa. Na ndio maana leo nataka nikufundisha namna unavyoweza kupanga budget ya matumizi yako na ile pesa ambayo unaipata. Na kanuni ni rahisi sana ambayo inaitwa 50 30 20. Kanuni hii ilipewa umaarufu sana na mmoja wa maseneta Marekani kutoka katika jimbo la Massachusetts, anaitwa Elizabeth Warren. Elizabeth Warren aliandika kitabu chake kizuri sana kinaitwa Ultimate Lifetime Money Plan. Aliandika pamoja na mwandishi mwingine. Lakini katika hii alisema kipato chako chochote unapokipata lazima ukigawe katika mafungu matatu muhimu. Fungu la kwanza unaweka 50% ya kipato chako, ambapo fungu hili linaingia kwenye vitu tunaita needs au necessities au matumizi ya muhimu. Matumizi ambayo kwa namna yoyote lazima yaendelee katika maisha yako, ni lazima utumie katika matumizi hayo. Kwa mfano, matumizi gani? Kwa mfano, chakula. Huwezi ukaishi bila kula. Kwa mfano, malazi. Huwezi ukaishi bila malazi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kama kuna ulazima, kwa mfano wa bima, kwa mfano. Ni vitu ambavyo unajibu kuangalia, lakini jaribu kujiuliza, je, ni vitu ambavyo lazima uwe navyo, lazima vitokee katika maisha yako. Haya tunaita ni matumizi ya lazima. Kwa maneno mengine, unachukua kipato chako ukizidisha kwa 0.5, kiwango cha pesa utakachopata ndicho ambacho kinatakiwa kiweze kukava matumizi yako muhimu. Usizidishe 50% kwenye matumizi muhimu. Kwa kama wewe unalipwa 100,000 kwa mfano kwa mwezi, maana yake tutachukua 0.5 ya 100,000, ambapo maana yake tunasema 50,000. Kwa maana yake 50,000 inatakiwa ndio iingie katika matumizi yako ya lazima. Kwa hiyo hili ni swala la msingi sana, kwa sababu kuna watu wengi pia wanatumia pesa nyingi sana kwenye kodi. Ukiwauliza sema mimi mshahara wangu wote unaishia kulipa kodi, ni kwa sababu hujaweza kupanga bajeti yako vizuri kwa kutumia 50%. Kwa hiyo ukigundua kwamba kodi yako ni kubwa kuliko 50% na haiwezi kukidhi mahitaji mengine, manake umeanza kuishi kiwango cha juu cha maisha kuliko uwezo wako, na utakuta unafanya kazi au upate matokeo. Eneo la pili tunasema ni 30%. 30% tunaita wants. Wants ni matumizi ambayo si lazima uyafanye, lakini unaweza kuyafanya kama una pesa ya kutosha. Na ukitaka kujua kama hii ni need iko kwenye kundi la kwanza au ni wants, ni matumizi ya lazima au ni matumizi ya kawaida yasiyo ya lazima, jiulize hivi, je, hivi ninaweza nikaendelea na maisha na kuishi bila kutumia matumizi haya? Kwa hiyo ukigundua kwamba ni kitu ambacho unaweza ukaishi bila kuwa nacho, na mara nyingi wewe unaweza ukagundua kitu hicho kwa kuangalia unapokuwa hauna pesa, pesa zako tu zikipungua, kuna vitu unavikata, unakuwa uvitumii katika hayo. Maana hiyo inakuonyesha sio matumizi ya lazima kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunasema matumizi yako yasiyo ya lazima yasizidi 30%. Unapenda mitoko, unapenda kwenda kujiburudisha, unapenda kutumia vitu mbalimbali ambavyo sio vya lazima. Kwa angalia isizidi 30%. Wewe kama unakunywa bia ukagundua matumizi yako ya kunywa tu bia na mitoko yako ya kwenda disco na wapi inazidi 30%, maana yake unatengeneza umaskini wewe mwenyewe, unahitaji mtu yote yule akutengenezea umaskini wako. Kama unapenda fashion, unanunua nguo na vitu kama hivyo vya kisasa au pitu na kitu, simu za kisasa, lakini inazidi 30% ya kipato yako, hapo unatengeneza umaskini wako mwenyewe. Sasa inayobaki ni 20%. 20% inayobaki tunasema unatakiwa uingize kwenye saving and investment plan au debt repayment. Maana yake ni kwamba katika 30%, 20% kuna sehemu inatakiwa iingie katika kipato chako cha akiba. Kuna sehemu unaweza ukaingiza kwenye uwekezaji, lakini pia ndio kipato ambacho unakitumia pia kulipa madeni yako. Kwa hiyo siku zote